Kufuatia miaka mingi ya mabishano ya kisheria, serikali iliamua kugeuza nyumba hiyo katika mji wa kaskazini mwa Austria wa Braunau, ambapo Hitler alizaliwa mwaka 1889, kuwa kituo cha polisi chenye kituo cha mafunzo ya haki za binadamu. Katika jitihada za kuzuia jengo hilo lililo kwenye mpakani mwa Ujerumani na Austria kwa kaburi la Wanazi mamboleo, serikali ilichukua udhibiti wa jengo hilo lililochakaa mwaka wa 2016. Unyakuzi huo ulimaliza sakata chungu kati ya serikali na mmiliki wa zamani. Usanifu upya wenye utata wa jumba hilo lenye kona la mita 800 za mraba kwa sasa unakadiria kugharimu takribani dola milioni 21.76 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2025. Kituo cha polisi kitaanza kufanya kazi ifikapo mwaka 2026. Ingawa Hitler alitumia muda mfupi kwenye mali hiyo, imeendelea kuteka wafuasi wa Nazi kutoka kote ulimwenguni. Ujerumani iliteka Austria mnamo mwaka 1938 na ingawa wafuasi wengi wa juu kutoka kwa Hitler kwenda chini walikuwa wa Austria, wanahistoria wanasema nchi hiyo ndogo ya Alpine ilichelewa kukiri kwa miaka mingi jukumu lake pamoja na mauaji ya halaiki na uhalifu mwingine wa Wanazi kabla na wakati wa vita vya pili vya dunia.